Oye.
Bunge oye!
Oi.
Oye.
Mimi ni Edu Mluya Tutam. Sasa
Boigze.
mimi nafurahia kwa vile serikali inaendeshwa vizuri na serikali yetu ya Kenya hatujaipata kiongozi mzuri
Shukrani, unakaribisha.
Kama Ruto.
kama Ruto. Huyo ni kiongozi
Tutam.
mwenye anaweza toka Kenya kama kuna uwezekano aende mpaka US aongoze US.
Mimi nalia.
Endelea, endelea.
Huyo ni kiongozi shupavu, kiongozi mwenye ako na maarifa, kwa sababu ile vitu amefanya hata ukikombea na viongozi wengine
Nilie nikae pale chini bwana.
Wajafanya.
huwezi ona.
Kweli.
Na mimi nimeishi Kenya miaka yenye niko nayo, naweza kuelezea vile uongozi imekuwa wakati nimeanza kuona mambo ya uongozi ya nchi.
Kweli mzee. Kweli mzee.
Uongozi ya nchi ya saa hii ni uongozi ya kimataifa, na sisi tunafurahia na mambo ya Wakenya kushikwa Uganda. Wakenya hawana adabu, kwa sababu wanafaa washikwe,
Msifanye nilie.
kwa vile hawa Wakenya wanawekewa.
Msifanye nilie. Msifanye nilie.
Kenya iko international. Kenya ni nchi ya kimataifa. Kenya ni nchi huwezi kombea na Uganda, huwezi kombea na Tanzania, huwezi kombea Kenya na nchi yoyote East Africa. Kenya unaweza kuikombea na US, we ukombee na Malawi, ukombee na hizo manchi zingine zenye zinastawi. South Africa. Nchi mzuri zenye unaweza kombea nazo Kenya, asiko hapa East Africa. Toka East Africa enda huko mbali ndio uanze kukombea Kenya. Sasa Wakenya wameshika adabu ya kutoka hapa Kenya wanaenda Uganda kuchokoza Uganda, wanaenda Tanzania kuchokoza Tanzania. Lakini mimi ile kitu ninaweza sema washikwe na wafinywe, wafinywe zaidi, wafinywe, wafinywe vizuri, kwa sababu hatutaleta tabia mbaya ambapo nchi yetu ya Kenya iko na kiongozi mzuri mwenye anaendesha vizuri.
Point of order. Point of order. Point of order. Mr. Speaker. Point of order.
Tulikuwa na maandamano, hatukuweza kutoa Mheshimiwa Ruto.
Yes, on a point of order, Mheshimiwa Mteule.
Point of order.
Yes.
Point of order.
Yes. Let him give order.
Ameumwa, ameumwa. Ameumwa.
Mpatie.
Nipe microphone.
Fika.
Sawa,
Ameumwa.
Tafadhali. Wabunge wenzangu.
Ujue tumrudishie yeye.
tumrudishie tu alafu
Point of order, alafu
Mimi nashukuru sana wabunge wenzangu na viongozi wenzangu wenye tuko hapa. Inaniuma sana kwa roho yangu kuona kiongozi mwenzangu anasimama hapa ananiambia ati wale wenye wameshikwa kule mataifa ya kigeni wafinywe.
Why?
Ni kweli unasema wafinywe? Si ni kweli kwa serikali?
Ndio.
Kazi ya serikali ni kufanya nini? Kulinda wananchi na mali yao. Hawa ni Wakenya wenye wanafinyiwa huko.
Thank you very much.
Kitu ya pili,
Utapata nafasi yako.
Ndio. Ile kitu nitasema,
Katikati. Face.
inaniuma, inaniuma.
Straight hivi, simama straight hivi.
ile kitu nitasema
Face the camera.
So una face huko.
You have to govern the people.
Order, order members. Order.
Wakenya kwa vile hawana adabu, na nimekuwa nikiongea mara kadhaa, ni ile nafasi sijapata mzuri ya kuweka wazi na Wakenya wanione, lakini saa hii penye naiweka Wakenya wataniona kwa mtandao.
Order members. Ongea sasa.
Ile kitu iko, Wakenya wanafaa wafinywe kwa kiwango ile, wafinywe, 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 wafinywe vizuri, wafinywe ile kiwango ile wataelewa, kwa sababu hawajafinywa vizuri na hao watu
Ongea huko, unaongea ukiangalia Ile mtu anagombana na Karisa anaitwaje?
And you are happy of that.
wanafaa, I'm happy of course I'm happy. Wafinywe vizuri, waelewe maisha, wafinywe vizuri, kwa sababu wako na tabia mbaya.
Wamudhanga. Wamudhanga.
Kwa vile Kenya tuko na kiongozi mzuri ambaye ni Mheshimiwa Ruto. Ruto ameongoza Kenya vizuri, ndio maana unaona Wakenya wanatoroka Kenya wanaenda Uganda, wanaenda Tanzania na wanalaumu serikali yetu ya Kenya, wanalaumu Musalia Mudavadi. Musalia Mudavadi by the way hana makosa. Musalia Mudavadi anafaa tu aendelee kusema wafinywe, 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 wafinywe.
Huh?
Na mtu kama Serekei aendelee kusema wafinywe, wafinywe, wafinywe. Mimi napenda watu kama hao wenye wanaendelea kusema wafinywe, kwa sababu Wakenya wanafaa wapate adabu Mimi mwenyewe niko na adabu, mimi nimelelewa kiheshima, mimi ni mheshimiwa.
On a point of a question.
Sasa
Point of correction.
Please, let be direct.
Amekujibu. Amekujibu, amekujibu.
Direct to the question.
Ameniambia aje?
Amekujibu.
Mheshimiwa, nataka nikuulize swali moja tu, sitaki maswali mengi.
Wewe ndio ukai.
unajua umeongea sana wewe, nikijua
Order, order.
Ninakuuliza swali,
nimekusikia, nilikuwa next.
Ni point of order. Hii iko sawa.
ungeniuliza singekataa.
Uliza tu swali moja umpeni, nafasi ni yako kiongozi.
Sasa ndio mimi nimekuuliza swali. Ukisema Wakenya wafinywe, je, kama ni mtoto yako ungeifeel aje?
Sawa, shukrani.
Haya, the next question so that you answer the two of them and finish on that one.
Swali safi sana.
Ni hiyo hiyo tu. Nataka kuuliza mjumbe mwenzangu, Kenya ni nchi ya sheria. Anasema wafinywe, nani atawafinya?
Thank you very much. Jibu maswali yote mawili tumalizie hiyo.
Nashukuru kwa hii nafasi.
Direct.
Najibu hiyo maswali direct. Kitu ya kwanza nitasema hivi, kama ni mtoto yangu, kwa kujibu maswali ya kufinywa, mimi nafunza watoto wangu heshima na nawaambia serikali huwezi pishana nayo. Hiyo ndio heshima nafunza watoto. Serikali kwanza ya Kenya, sio ya Tanzania, sio ya Uganda. Nafunza serikali ya Kenya usipishane na serikali, kwa sababu nimekaa kwa serikali, nimekaa hapa kwa nchi ya Kenya na nimeona serikali huwezi pishana nayo, na nimekuwa opposition mara mingi.
Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you.
So serikali usipishane nayo na usitoke kwa serikali yenu ya Kenya uende kwa serikali nyingine.
Teule inaniuma.
Inakuuma.
Ila nashukuru sana wabunge wenzangu.
Soka nyuma kidogo.
Kamera, kamera face.
Nashukuru sana wabunge wenzangu kwa kuchangia hoja na mjadala iliyoko mbele yenu. Ila tu inaniuma
Inakuuma kabisa.
kuona kwamba wakati serikali inacheza mchezo na maisha yetu kama sisi wananchi, kwa sababu sisi kama wananchi wa Jamhuri ya Kenya tukiangalia kitu wa kwanza, hii serikali wakati ilichukua mamlaka kiongozwa na Rais William Ruto, hatutakosa kumtaja kama rais wa jamhuri.
Huyo ndiye rais na ndiye kiongozi saa hii,
Huyo ndiye rais, huyo ndiye rais, si kiongozi, ni rais.
na hakuna mwingine.
Nimesema ni rais, si kiongozi. Alikuja akaondoa hii kazi ya vijana mtaani. Ni kweli iliondolewa. Mnaona vijana mtaani, eh? Akakuja alikuwa anapigana wakati wa kampeni yake ikisema dynasty na state. Dynasty ilienda wapi? Ah, mama mboga walienda wapi mwenye watuoni?
Si wako. Si wako.
Mama mboga wakisema unde nao serikali, unaona?
Ya kwanza.
Bottom up waliinuliwa akamwaga mboga na pesa zikaenda na mwenyewe. Hiyo ni kweli. Kitu ya pili ambapo nashangaa sana mpaka saa hizi tuliingia mambo ya education. Mimi nashangaa sana kuona ati kwenda mtihani ni ngumu sana. Inauma.
Inauma.
Ai, inauma.
Lia, lia utoe yote.
Inauma. Sababu serikali
Trend na inauma. Hii inauma, ina trend. Inauma.
ai, inauma.
Inauma. Inatembea.
Sasa mitihani imefanya nini?
Mimi watoto wanafanya mitihani kweli, lazima mlipie bwana.
Pia ile inauma.
Inauma. Hii bottom up iko wapi? Mama mboga iko wapi? Mama mboga. Vijana boda boda.
Inauma.
Inakera. Kusema kweli. Let us not tusicheze kwa mchezo kwa hii maneno. Inauma. It's serious. Sababu secondly, we voted in the government ambapo tulifuata mambo ya hustler. The government which is there
Inafanya mpaka atukuli wa mama.
is playing so many games with our life.
Inafanya mpaka atukuli wa wapate mimba.
Ni kweli
Na hii tumbo kubwa hii.
inacheza michezo mingi sana na maisha ya wananchi, kwa sababu kitu ya kwanza tukiangalia kazi ya serikali ni kulinda wananchi na mali zao na rasilimali zao. Inashangaza sana kuona serikali yenye tulichagua, serikali yenye tulichagua gani? Kenya Kwanza. Hii serikali ya Kenya Kwanza imefika mahali imesahau wananchi wenye walioichagua,
Thank you very much.
na itakuwa sasa tuite serikali ya Kenya nini?
Kenya kusha, manake si tuishe wote, kwa sababu
Imeisha.
Inauma.
hii serikali inauma, manake inatukera, kwa sababu hii serikali, kitu ya kwanza tuliona Babu Oyo na yule mwingine wenye walishikwa sijui ni Uganda ama Tanzania.
Pia wewe maliza pia wewe ikisha.
Babu yo.
Inashangaza sana kuona serikali yenye iko na rais ambapo ni Rais William Ruto akiwa rais, ambapo anafaa kulinda wananchi na mali yao.
Babu yo. Inauma.
Wananchi wanakamatwa na kufanyiwa nini? Dhuluma kwa mataifa ya kigeni.
Wale
Yeye amenyamaza tu, anasema ako sawa.
wamenona.
Yeye ako sawa kwa niaba yake, lakini wale wengine wanaumia.
Malizia kwa sababu inauma.
Kazi yake ni nini? Inauma. Hawa wananchi ni baadhi ya wenye atakuja kuitisha nini? Kura wampigie. Inakera.